Kaka 1500. Aya, nakutumia 2000 hapo. Mwingine bwana. Yaani maisha gani ya mtu nakuwa maisha yani mambo yanakuwa kuvuruguno tu.
Azizi. Mke. Babe. Nimelala hichi jamani. Babe. Nilijua tu nikasema huyu nikimkisi ataamka. Si unajua makisi yangu.
Mwenzio niko na wote, unajua
Unaona nini? Watu warefu. Watu na gorofa umeume jiota mmo.
tuna watoto.
Watoto. Kishenzi. Tayari. Kama tayari usinifiche ujue mimi sipendagi mambo kufichana fichana. Nini sasa?
Najisikia vibaya,
Ha? Kweli mbona unajua hivyo?
najisikia vibaya sana.
Unajua tangu nimeamka nimezurura, nimepiga deki, nimeosha vyombo, nimemaliza. Kumbe huko unachemka maskini ya Mungu.
Yaani sijakusikia hata kidogo, yaani hapa nasikia baridi.
Pole sana.
Nikitaka kutoa hata mkono nje.
Basi nipigie nani boda sijui aje. Twende nikupeleke hapo juu.
No, nishaongea na mama, nitaenda kwa mama.
Umeshaongea? Umeshaongea na mama tena? Yaani asubuhi hii tayari ushampigia simu mama. Sasa inakuwaje unaanza kumpigia simu mama unaumwa kabla ya kuniambia mimi mume wako ambaye nimekuoa? Unajua nimeamka, nikajifanyisha kazi hapa, nikamsaidia mke wangu, nimemaliza nimeoga, nachukua viatu vyangu nivae niondoke. Ndio nimekuja hapa kwa ajili ya kuaga. Yaani kumbe mwenzangu umeamka, umempigia simu mama kwamba unaumwa, okay fine. Unaendaje huko kwa mama? Yaani bila kujua kwamba mimi nina nauli ya kukupa au sina.
Nishaongea naye, ameshanitumia nauli.
Yaani mpaka nauli sasa ameshakutumia. Kwamba naumwa akakutumia na nauli, nauli ya kwenda wapi?
Inabidi niende kwake. Afu yeye ndo anajua tumbo langu.
Hakuna hizo habari sasa hivi. Yaani sasa hivi uanze kusema mtu fulani ndo anajua tumbo lako wewe nani? Mungu pekee ndo anajua tumbo lako wewe. Yaani wewe ulitakiwa niambie mimi mume wangu naumwa, naomba nipeleke hospitali. Distance ya kutoka hapa mpaka kwenda hospitali na distance ya kutoka hapa mpaka kwenda huko kwenu Mbagala, kuna wapi mbali?
Bana mume wangu
Mimi nimeshakuoa. Wewe ni mke wa mtu sasa hivi. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa aniheshimu mimi kama mume wako. No matter what, kwamba nina hela sina hela. Mimi ndo natakiwa nianze caring ya kwako wewe, sio mtu mwingine eti asubuhi yote hii mtu eti ushamwambia kwamba naumwa na amekutumia shilingi ngapi?
amenitumia 1500.
Kwa hiyo
Ndio inabidi niende.
na huwezi kuacha kwenda. Okay. Baadaye. Kupata muda nitakuja.
Sasa ndo umekasirika mume wangu.
Yaani hapo umejilegeza kama mlenda uliokosa magadi. Unataka dunia nzima ijue kama wewe una mimba.
Mdogo, mimi ndo natoka hivi.
Mbuzi walibadili. Haya leo unaenda kuchinjwa wapi? Hivyo ulivyovaa mtoto wa kike michirizi yote inaonekana, mtoto usijua kujistiri. Kumekucha nakwambia. Eh?
Mdogo, mimi sitarusha maliza kuongea, maana maneno yako wewe hayakuisha. Mimi naenda hivi.
Kusha nini? Hebu rudi, rudisha tinginya lako hapa. Lione lilivyokuwa litinginya hapo limeenda kuvaa sijui manguo ya ajabu ajabu, lione, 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 lione.
Mama umzoee mwanao.
Nimzoee nini? Lazima nimueleze. Mimi leo mzima umenifuata nitajibu nini? Ndio utapigwa makofi bila kujua. Haya, hapa kishafika ndugu yako huyu. Kama unavyomuona hapa kajilegeza, utafikia nasubiri kuchinjwa.
Ishamia kwangu tena.
Tosha mia kwako ndio tena kelele kabisa. Haya basi mpigie yule. Tujue tunalisolve vipi tatizo, wewe mwenyewe unaelewa tu kama tulivyoongea.
Bora mimi mbuzi wa nini sijui hicho kinini chako umesema. Naweza nikachinjwa nikaenda kuliwa huko mbele safari.
Hayo tena umeanza mdomo.
Kuliko huyo mwanao alokutia aibu ya mwaka.
Hata kama kanitia aibu lakini kelele.
Naisi ufanye.
Wote nyinyi mataila hapo, wote mna mapungufu yenu.
Jamani.
Mpigie simu.
Basi hapo unapoongea jasho la mdomo linakutoka hatari.
Mnanikera. Ay, watoto nyinyi.
Halo?
Enough.
Vipi sasa kuhusu ile issue? Uko wapi?
Umesafiri? Okay, na unarudi lini?
Ashakuwa meusi.
Wiki moja.
Tumsubirie. Mimba sina miezi minne.
Aya, sawa.
Kataga bwana wewe. Sasa wewe tufanye kazi ya kumsubiri huyo mtu kweli jamani, muda unazidi kwenda.
Kweli kufa kwa nyani miti yote huteleza.
Eh? Bwana mimi hapa ninachokiona naona kabisa kushindwa. Hapa mimi bwana namuita mamako mdogo. Kabisa nishashindwa, namuita mamako mdogo atanisaidia. Ili jambo lishanifika hapa watoto, yani jamani mimi. Ah, kweli ni eka eka. Hii ni eka eka tena eka eka ambayo hata mimi hata sijui. Naifanyaje mimi jamani? Hivi kwanza wewe mwenzi anajua hili jambo. Huyo wa Ukoma.
Yaani nimejaribu kumtumia message, kumpigia, yani simu ni haziendi, message haziendi pia. Nahisi kama ile simu namba saizi hatumii.
Mnapotembea na wanaume mnashindwa kuchukua namba zao za akiba.
Wewe mama mdogo, namba akiba unaitoa wapi?
Ili mang'anye.
Mtu yupo Oman, umeshaambiwa Oman unapajua wewe mama mdogo.
Kelele na wewe. Kelele hapa. Sasa ndio unaona sasa mambo yalivyokuwa meusi. Ah! Bwana mimi hapa ni mamako mdogo, inabidi nimpigie simu mamako mdogo aje. Mamako mdogo nitamng'ang'ania ili jambo lisolve. Mimi mama, yani nimeshachoka, nimeshashindwa mwanangu. Yaani basi ataongelea tena mwanaume gani umeenda kuongelea na mwanaume lenyewe. Aya, huyo mwenzio kwanza yupo kwa nyumbani.
Alienda kazini.
Kichofanya jana usijeni.
Si nilikuwa namwandalia.
Una kujikuta na mapenzi ya kizungu huyu. Ndio maana wa Oman wamekukomesha.
Toka, nyenyuka ondoke. Ondoka safari zako.
Mama mdogo, kwani mimi nimefanya nini?
Nyenyuka, cha kuongea ushashindwa. Tangulia, nitatanguliza ripoti kule barabarani. Nenda huko huyo buku nani kama una BuKu JeRo kaniunganishe nimpigie mama yake mdogo huyu. Sitaki leo jambo hili lilale, mama yake mdogo aje tulisovu.
Ndio naenda hivyo basi.
Ndio niunganishe hicho kivocha. Na wewe endelea kulala hapo hapo. Legea hivyo hivyo. Mbwa wewe.